Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa. Endelea kusubscribe, kulike ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Hii ni Mangala TV, channel yako pekee ya kimichezo inayohakikisha inakupatia update zenye ubora, zenye viwango vya ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Cha msingi pia unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukaniambia unanipata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa mkoa gani. Washikaji ni wengi kweli kweli, marafiki ni wengi wakiwa wamedondosha komenti zao. Mwarami Rashidi kutoka Moshi amedondosha komenti yao. Lamazani pia naye kutoka Moshi akiwa amedondosha komenti yake. Basi kunako taarifa hii leo, taarifa rasmi ambazo tumekuandalia za kimichezo, ni kukumbushe tu hii ni Mangala TV ambapo hivi sasa tuko hewani. Basi hapa siko peke yangu, niko na mchambuzi mahiri kabisa, ndugu yangu Bwana Hija Salum, tutakaposaidiana kukuletea update za kimichezo katika engo ya upana kabisa na kukufanya upate chakula cha kiroho safi kabisa. Kwingineko basi taarifa rasmi zikitoka katika peji ya chama cha mpira barani Afrika, hapa nazungumzia CAF. Hiki ndio chama chenye dhamana ya kuendesha mpira wa Afrika, CAF Federation Cup. Kwa maana kwamba CAF ndio chama sahihi cha mpira kinachoongoza Afrika, hapa Tanzania tukiongozwa na TFF, Tanzania Football Federation. Jambo kubwa hii leo lililojitokeza basi kunako timu ya wananchi, hapa naizungumzia Da Yanga African, moja ya timu kubwa kabisa ambayo yenye historia kubwa msimu ulioisha kushiriki katika mashindano makubwa ya CAF Champions League na kutoka katika hatua kubwa kabisa ya na kumrazi kidogo hapo katika ile tunasema nini, kombe la shirikisho barani Afrika na kutoka katika hatua ya fainali. Klabu hiyo ya Da Yanga African ikikumbwa na shutuma ama majanga, taarifa rasmi zikitolewa kutoka CAF, chama cha mpira barani Afrika, kikisema hawautambui usajili wa Da Yanga African walioufanya kwa wachezaji. Takriban wachezaji 7 Yanga wakiwasajili wachezaji wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani. Wachezaji hao ambao wameshafanyiwa usajili na tayari kujiunga na timu hiyo na kuwa nayo kule ya Victown. Lakini hii leo taarifa zikifika, barua hiyo ambayo imepokelewa na TFF, hapa nazungumzia chama cha mpira cha Tanzania rasmi, barua hiyo ikisema vyombo ama tunasema zile timu zilizosajili na zinazofahamika basi ni Azam FC, Singida pamoja na Simba Sports Club. Hawa ndio wachezaji pekee da Yanga African ambapo wamewasajili. Hapa tunamzungumzia Max Nzengeli, Zouzoua, Gift Fred, Attohoula, Mkude, Kibabage pamoja na Skudu. Taarifa hii ambayo imezua mtafaruku wa masitofahamu na ikaniuia moja kwa moja nimtafute mchambuzi wangu mahiri, mchambuzi wangu mashuhuri, tuje kuzungumza namna gani klabu ya Yanga imefungiwa usajili ama kuna shida gani. Bwana Hija Salum, mtaalamu wa michezo, fundi mmoja, karibu ndugu yangu, tuzungumze kwa pamoja.
Kwanza hili ni pigo sana kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa sababu wametoka katika michuano mikubwa na wanataka kuendeleza kile alichokifanya msimu uliopita. Hili ni pigo kubwa zaidi kutokana na walishaanza kufanya usajili kabla ya taarifa kutoka CAF, lakini Yanga walikuwa washaanza kufanya usajili mkubwa. Wachezaji kama Max Nzengeli ni usajili mkubwa zaidi kutoka huko nchini Ivory Coast. Lakini pia bila kumsahau Jonas Gerald Mkude ni mchezaji mkubwa pia kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Hawa na wachezaji wengine wote waliojiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ni tegemeo kubwa msimu ujao wafanye jambo kubwa. Lakini taarifa hii imewakatisha tamaa viongozi na hata wachezaji pia waliojiunga na Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba Ni changamoto kwa sababu wachezaji hawa hawataruhusiwa kucheza mchezo wowote ule kisheria. Hili ni pigo kubwa, na hii yote inasababishwa na viongozi wa Yanga kuto kufata sheria na kanuni za kimichezo. Umeona eh? Lakini kama ingelikuwa angefuata muongozo mzima wa CAF, huko kote tusingefika.
Da Yanga African wakiwa wamepigwa penati hiyo na chama cha mpira barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF. Hawa ndio wenye dhamana ya kutetea sheria na kanuni za mpira barani Afrika, ambapo Tanzania TFF wao nao wakisaidiana na CAF. Moja ya jambo ambalo limezua sitofahamu ama nini chanzo kikubwa cha Da Yanga African kufungiwa ama kupoteza nafasi hiyo ya kutosajili. Wapi tunaiona Da Yanga African msimu huu ama msimu ujao, dirisha la usajili likishafungwa, kwa maana kwamba ligi zinakwenda kuanza, mashindano makubwa kabisa ambapo Da Yanga African anakwenda kushiriki. Mtazamo wako Bwana Hija Sarumu, mtaalamu wa kimichezo, Da Yanga African tutaiona wapi? Ukiangalia namna Da Yanga African wachezaji ambao waliwachukua na kuwasajili, utasadifu maneno yangu, ni wachezaji mashuhuri: Maxi Nzengeli, Zouzoua, Gift Fred, Atola, Mkude, Kibabage pamoja na Escud. Hawa ni wachezaji ambao waliletwa kwa lengo ya kuisaidia timu, lakini leo hii wachezaji hawa hawatoisaidia tena timu. Fiston Mayele akiondoka ndani ya Da Yanga African, Juma Shaban akiwa naye tayari ameshaondoka na kusaini kule TP Mazembe Kongo Lubumbashi. Mtazamo wako kuiona Yanga msimu ujao?
Kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba hili ni pigo kubwa sana kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa sababu kikubwa alichokuwa nakifanya katika usajili wa msimu huu ni kuboresha yale maeneo ambayo yalikuwa na matatizo msimu uliopita, lakini juu ya usajili wote waliofanya ni bure. Sasa hakuna maana yoyote ya kufanya usajili kwa sababu hata wachezaji waliowasajili hawawezi kuwatumia tena. Nirudi tena kusema ni uzembe wa viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika unawafanya wachezaji hawa walikuja kuisaidia timu wasiwe na tija tena katika timu hii ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na ni aibu kwetu wa Tanzania, ni aibu kwa soka letu la Kiafrika, kwa sababu hili ni tatizo hili tulizoea kuona huko kwa wenzetu, lakini kwa nini inakuja tena kwetu leo? Ni kwamba klabu zetu zishafika katika ligi kubwa sasa, inabidi tufanye vitu ambavyo vilikuwa katika mtiririko na msingi mkubwa wa soka. Iweje leo hii tunakutana na vikwazo vikubwa kama hivi? Hivyo basi, mtazamo wangu kwanza, naona Dar es Salaam Yanga Afrika kwa msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu zaidi kuliko misimu yote ambao walipitia. Oh my God.
Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hii ni Mangala TV, channel pekee inayokupa update mbalimbali za kimichezo kutoka studio hapa jijini Moshi. Sisi hatuna la ziada, ni mchongo mmoja tu, soka kiganjani mwako. Mangala TV, burudani za